Hakuna mtu anayejipanga kwa ajili ya matatizo ya mwenzake. Hakuna mtu anayejipanga kwa ajili ya matatizo ya mwenzake. Kila mtu anajipanga kwa ajili ya matatizo yake. Ukijiona wewe una tatizo, kaa ukijua na mwenzio ana matatizo. Ila inategemea unayabebaje matatizo yako wewe mwenyewe. Hebu jiangalie, ulikuwa unabebaje matatizo yako? Kila siku kwenda kuomba, labda kufanya nini, kufanya hivi. 26 hilo achana nalo kabisa. Kuomba kuna shida tatu. Shida mbili ndio zinazojulikana: kukubaliwa au kukataliwa. Lakini ya tatu ni kutangazwa kwamba fulani alikuja kuniomba, afu imekuwa hivyo. Na hiyo inatokea kwa mara chache, kwa watu wachache, lakini shida kubwa ndio hiyo. Je, unayekwenda kumuomba atakupa? Utapata kile unachokihitaji? Hatakutangaza?